Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteeni jinsi ya kutengeneza ama kuoka aina 9 za biskuti kwa kutumia unga mmoja kwa njia rahisi sana. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Mahitaji ya kutengeneza cookies: utahitaji maziwa ya unga vijiko 2 vya kula. Hapa niko na bata ama pia unaweza kutumia Blue Band gramu 500, unga wa ngano gramu 700 ambao ni sawa na vikombe 2 na robo tatu, yani kikombe kisijae, sukari gramu 300, viini vya yai 3, Vanila nitatumia unga ama pia unaweza kutumia maji kijiko 1 chakula, na mwisho kabisa utahitaji baking powder kijiko 1 chakula. Moja kwa moja tukianza matayarisho yetu ya kutengeneza hizi cookies, katika bakuli lako la kiasi utaanza kuweka bata gramu 500 pamoja na sukari gramu 300 ambao ni sawa na kikombe 1 na thuluthi. Alafu utaweka vanila, nimetumia vanila ya unga ama pia unaweza kutumia ya maji kijiko 1 chakula. Kwa kutumia mixer ama mchapo utachanganya mpaka kila kitu kisagike vizuri. Siagi yako ikishasagika vizuri na kuwa nyeupe kama hivi, kisha utaweka viini vyako vya mayai. Utaweka kiini kimoja baada ya kingine huku ukichanganya mpaka umalize viini vyote vitatu. Na mwisho kabisa utachukua kichungio na utaweka maziwa yako ya unga vijiko 2 vya kula, na utaweka na unga wako wa ngano kidogo kidogo pamoja na baking powder huku ukichekecha katika bakuli. Hakikisha unapoweka unga wako wa ngano usiweke unga wako kwa pamoja, utaweka kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka umalize unga wako wote. Ukishamaliza kuweka mahitaji yote, utachanganya unga wako vizuri mpaka uchanganyike vizuri. Huu unga wa cookies haukandwi maana tayari uko mlaini kama unavyoona katika video. Nikishamaliza kuchanganya unga wangu, alafu nitagawa donge langu la unga kwa madonge 5 mpaka 6, ama pia unaweza kukisia kwa macho ikiwa hautakuwa na mezani. Donge la kwanza nitaweka hizi chocolate chips kama kikombe nusu na nitachanganya na unga wangu vizuri. Baada ya kuchanganya chocolate chips zangu pamoja na unga, nitachukua kiwango kidogo na nitashepu cookies zangu kama unavyoona katika video, hatua baada ya hatua. Na donge langu la pili nitanyunyiza unga kiasi na nitasukuma katika duara la kiasi. Hakikisha duara lako lisiwe jembamba sana ama cookies zako zitakatika.
Ukishapata duara lako la kiasi kama hili, kwa kutumia kata kama hii ama pia unaweza kutumia kifuniko cha chupa ama kitu cha raundi, utashepu kuki zako. Nikishamaliza kushepu kuki zangu, hapa nitafanya design mbili. Design moja nitawacha iwe plain na design ya pili nitachukua uma na nitafanya design kama hiyo kama unavyoona. Na design yangu ya cookies ya nne nitachukua donge langu alafu nitalisukuma kwa urefu na nitaligawa kwa vipande vidogo vidogo. Alafu utachukua kidonge kimoja baada ya kingine, utakisukuma kwa urefu kama unavyoona katika video. Alafu utafanya shape kama hiyo ya tai, ama pia unaweza kufanya shape nyingine ambayo utakaopendelea wewe mwenyewe. Na kisha nitachukua donge lingine alafu nitaweka cocoa powder kijiko kimoja cha chai na nitachanganya vizuri. Katika hili donge nitatoa design mbili ya cookies. Donge lako likishachanganyika vizuri, utanyunyiza unga kiasi na utalisukuma katika duara la kiasi. Ukishapata duara lako la kiasi, nitatumia design nyingine ya kata ya star, alafu nitashape cookies zangu kama unavyoona katika video. Nikishamaliza kushape cookies zangu, hapa nitafanya design mbili. Design moja nitawacha iwe plain na design ya pili nitachukua uma na nitafanya design kama hiyo kama unavyoona. Na donge langu lingine nitaligawa mara mbili, moja nitaliweka chocolate na lingine litakuwa plain. Alafu nitafanya viraundi vidogo vidogo kama unavyoona katika video. Ukishapata viduara vyako kama hivi, kisha utachukua viduara vyako vinne, viwili plain na viwili vya chocolate, na utaweka katika mkono wako na utavizungusha mpaka vichanganyike na kupata duara moja. Na mwisho kabisa nitachukua donge langu la mwisho na nitachukua kiwango kidogo na nitafanya vibole vidogo vidogo kama unavyoona katika video. Ukishapata viduara vyako kama hivi, kwa kutumia vidole vyako ama pia unaweza kutumia kitu ambacho kiko raundi kama hivi, utafanya vitundu vya katikati ama kuvibofa katikati kama unavyoona katika video. Nikishapata tundu kama hizi, mwisho kabisa nitaweka jam, nimetumia ya strawberry ama pia unaweza kutumia tutti frutti. Na cookies zangu ziko tayari, na sasa ni wakati wa kuoka katika oven ama pia unaweza kuoka katika jiko la mkaa. Hakikisha jiko lako la mkaa ama oven yako ni moto kabla kueka cookies zako. Ikiwa utatumia oven utaoka kwa moto ya 170 kwa dakika 17.
Na baada ya dakika 17 cookies zangu ziko tayari kama unavyoona katika video, zimeiva vizuri na utawacha zipoe kabla kuzitoa katika tray. Biskuti zako ama cookies zako zikishapoa utazipanga katika tray kama hivi. Kati ya cookies ambazo ziko plain nitapaka chocolate, nimetumia Nutella nimeiyeyusha, ama pia unaweza kutumia chocolate ya kawaida ukaiyeyusha na ukapaka katika cookies zako kama unavyoona katika video. Na cookies zangu zote ziko tayari na nitazipanga katika sahani. Na cookies zangu aina 9 ziko tayari kama unavyoona katika video, zimependeza na zina muonekano mzuri. Nitakata cookies zangu ili mupate kuona jinsi zilivyo ndani. Yani cookies hizi ni tamu na ni crunchy na ni nzuri sana. Andaa kwa kikombe cha chai ama maziwa ama juisi na enjoy cookies zako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmependa. Ikiwa mtataka kuangalia recipe zingine za kutengeneza cookies kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili mupate kuangalia recipes zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.